Has Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea Qatar, lakini moja kati ya mambo ambayo natamani nikuambie ni crew nzima ambayo iko chini ya usimamizi wa the CEO wa WCB, lakini pia CEO wa Wasafi Bet Diamond Platnumz, ambaye ameweza kuambatana nao mpaka nchini Qatar. Nilikusogezea video mwanzoni ambayo ilikuwa inaonyesha namna ambavyo alikuwa anapita kwenye mitaa mbalimbali ya hapo Qatar chini ya uangalizi maalum na usimamizi maalum wa wenyeji wa hapo Qatar. Miongoni mwa watu ambao walipata nafasi ya kuweza kufika pale pia ni Diamond Platnumz, Baba Levo, Mwijaku, Esma Platnumz na bila kumsahau pia mama yao kipenzi Mama Dangote. Wote wamepata nafasi ya kuweza kufika hapo Qatar. Miongoni mwa matukio makubwa ambayo tumejuzwa na Baba Levo ni namna ambavyo mashabiki wa Diamond Platnumz wamejitokeza pale Qatar, ambao walikuwa ni mashabiki wenye asili tofauti tofauti. Kuna mashabiki ambao wana asili ya Japan na kuna mashabiki ambao wana asili ya Korea, lakini pia kuna mashabiki ambao wana asili ya kutokea nchi za Falme za Kiarabu. Wote hao walipata nafasi ya kuweza pia kukutana na Diamond Platnumz, na kwa mjibu pia wa kile ambacho Baba Levo alikuwa anakifanya ilikuwa ni kuhakikisha kwamba watu wanapata picha, watu wanapiga picha. Ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani wana Has Billion ambao mlipata ya time ya kuweza kujionea vilikuwa vikiendelea kwenye ziara nzima ya pale Qatar. Lakini mimi kazi yangu ni kusogeza karibu na video zote ambazo nakuwa nimezipokea uweze kuwa sehemu ya watu ambao watakuwa wanazitazama pia zile ambazo na mimi nimesogezewa kutokea hupo Qatar. Nadhani na wewe pia utakuwa ni miongoni mwa watu ambao pia wanaendelea kuzitazama kupitia HBTV, YouTube, lakini pia Instagram, TikTok, Facebook na platform zote ambazo tunapatikana. Nadhani pia mnazitazama video hizi. Naomba nikuache utazame hizi video, lakini pia nitakuacha na exclusive interview na Marioo.
Sawa, labda watu wanataka kujua utawatendeaje haki ndugu zetu hawa wawili. Huku kuna Tigo, kuna Permit na nahisi hayaingiliani. Kazi yako kubwa itakuwa nini huku na huku?
Kazi yangu mimi ni balozi, kwa hiyo nafikiri kazi ya balozi kwenye kitu husika kinafahamika.
Yeah.
Kwa hiyo kazi yangu ni kuiwakilisha Parimatch, lakini na Tigo pia, kwa sababu ni kampuni ambazo haziingiliani kwa namna yote, lakini nafikiri nitafit kila sehemu na nitatenda haki. Yes.
Na huko kwenye makusanyo, kukusanya mtonyo wa kutambulisha hapa.
Yeah, sure. Na sio album, ni bomb.
Ni bongo.
Yeah.
Yeah, okay. Sawa, ulilizungumzia sana kupitia Insta story zako kwamba ngoma ulizonazo mzee wangu sio za kitoto sana.
Yes.
Labda kwa nini unaanza na mkwara hivi Marioo?
Nitagusia kidogo tu kwa sababu sio siku husika. Kama nilivyowaambia kwamba nitaita kwa ajili ya album kwa sababu ndo iko kwenye, yani mwisho mwishoni kabisa.
Yep.
Kwa hivyo itafaa tuitane sehemu nzuri tupate hata lunch na nini tuongee kuhusu album, then tuwape album yao. Na unajua tofauti wa album yangu na nyingine. Unajua album mimi sijaichukulia kama ni nyimbo zilizobaki ndo nazitoa kwa pamoja ni album, hapana. Mimi album yangu kila ngoma inaweza katoka kama single, yani inaweza kujitegemea.
Okay.
Kila ngoma ina misuli na miguu na mikono, inaweza kutembea, inaweza kukimbia. That's why inasema album yangu ni noma, yani ni noma. Na nyinyi mnajua the way ambavyo kila siku nimekuwa na tease kuhusu album, huu mwaka sasa hivi ushapita. Kwa hiyo nimekaa vizuri na nimeweza kutengeneza album na kwa muda mrefu sana nimekuwa sionekani, sifanyi show kwa sababu nilikuwa busy na album na najua kwamba album ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Kwa hivyo sitaki kwenda mbali sana kuhusu album kwa sababu leo ni siku ya Parliament. Niwaambie tu kwamba album yangu mimi ni noma. Na yes.
Tumeona baadhi ya wasanii wengine mara nyingi wao wakitaka kutoa album, wakisikia msanii mwenzake anatoa album wanakuwa wagumu sana kutoa.
Yeah.
Kwa mfano ikitokea labda msanii muda huo anataka kutoa album na unataka kutoa album, kwako ikoje?
Mimi kwangu iko tu poa kwa sababu unajua mpaka mtu anatangaza tarehe ya kutoa album, maana hiyo washaisema kwa ndani muda mrefu sana, washapanga. Na siamini kwamba kuna ile ya kwamba anatoa album kwa sisi tumwekee mbele, hiyo siamini. Kwa hiyo mimi muda mrefu natangaza kuhusu album, lakini kuna watu wamekuja hapa kati wametoa album, lakini sidhani kwamba wametoa kwa sababu yangu mimi.
Okay.
Najua tu ni ratiba zao na watu, unajua siku ina masaa 24.
Yeah. Yeah.
Hawezi kusikiza tu ngoma za mtu fulani peke yake, lazima watasikiza huku, watasikiza huku. Na Kama kweli nimekaa chini na nimetengeneza album ambao najisifia kabla sijaitoa, basi watu wataisikiza muziki wangu na wataenjoy pia.
Sawa, weekend iliyopita tulikuwa na weekend kubwa sana kwa sababu album mbili ziliachwa. Of course album moja, alafu moja ni EP ya Mbosso. Na tumeona ulihudhuria kwa Mbosso. Kwanza comment zako ni zipi kuhusiana na EP ya Mbosso, alafu pia kuhusiana na album ya Harmonize? Wote ni washikaji zako, I think.
Zote ziko poa. Ziko poa, lakini kuna EP na albamu zao, lakini kuna albamu yangu pia.
Hiyo ni tofauti sana.
Yeah.
Kwa hiyo unawaambiaje kwamba?
Nafikiri watu waende kusubiri tu. Nitangaze tarehe tutoe kimbunga.
Kwa kutease tu labda kuna international artist ambao pia kwenye album yako.
Yeah, of course.
Sawa, juzi pia tumeona umeroll sana na Diamond, umeenda mpaka kwa Jux, lakini pia mlianzia kwa Mbosso. Ni nini ambacho labda kipo kati yako na Diamond? Unategemea labda kuona collab kwenye album au?
Sasa nafikiri tukiishia hapa kuhusu album. Tusubiri album ikitoka tuone kwa nani na nani, lakini niwape tu niwaambie tu kwamba album yangu ni kali.
Okay.
Yes.
Sawa, tunataka kujua vibe ilikuwaje wewe, Jux, Diamond na nini? How was it?
Ilikuwa poa. Yeah, it was good. Yes.
Kama utajali. Omari, kwa imani yako kwenye michezo
Kumbuka kwamba pale mechi wanacheza wanashinda.
najua.
Yeah,
Sawa, uko kwenye parliament.
Okay. Okay, sawa, kwenye michezo ya kubashiri kwa imani yako.
Yes. Watu wanacheza wanashinda.
Nadhani hujaelewa swali langu.
Imani ya dini unamaanisha?
Ni imani ya dini namaanisha.
Imani ya dini. Masuala ya dini wewe niachie, sababu ya ni masuala yangu, ni masuala yangu mimi na imani yangu.
Utadili nayo.
Mimi imani yangu naamini kwamba Mungu yupo na Mungu ndo mwenye kila kitu, na hii naamini kwamba ile riziki pia yeye ameimwagia baraka zote mimi kuipata.
Unajua kwa sababu gani nimekuuliza hilo swali? Tulimwona Alikiba Kenya aliulizwa kuhusiana na issue ya michezo ya kubeti na akasema yeye imani yake haimruhusu.
No. Yeah, ni King Kiba. It's me Marioo. Yes, kwa hivyo yes, Marioo.
Sawa, toa comment kuhusiana na ngoma yetu ya hii mpya that is song. Watu wanajaribu kusema kwamba moto wa Marioo kama umepungua kimtindo hivi, ni hali tulitegemea mahiti mahiti mahiti, lakini hii imekuwaje baba?
Nafikiri mnanifuatia vizuri na official release yangu ya mwisho ni DX. Hii ngoma nyingine ni nyimbo yangu tu mimi mwenyewe, ni ipo tu, kwa hiyo nimeamua niweke kwenye platform na sio official song. That's why huoni link yake kwenye bio pale.
Okay. Sio kwamba ulihofia labda dundo lime
Yes. No. Sijawahi kuhofia chochote.
Okay.
Ukitaka kuamini hiyo subiri album inakuja.
Sawa, nitalenga ngapi album?
Nitaambia, that's why nasema kwamba nitawaita.
Itakuwa na ngoma ngapi labda?
18.
18.
Yes.
Wow.
Ya tatu au nne zitakuwa zimetoka, afu nyingine zitakuwa zote mpya.
Inakuwa na ugumu gani msanii kutengeneza album? Tumeona Harmonize katoa album tatu ndani ya miaka mitatu. Tuzungumzie kwa kweli.
Noma sana kwa sababu kwa mimi, lakini kwa sababu mimi sijui watu wanavyofanya na nini na nini, lakini mimi kwa sababu nilikuwa nataka kuhakikisha kwamba kila ngoma kwanza naipenda na kila ngoma itakuwa na picha na sura nzuri kwa watu, hilo tu.
Okay.
Kwa hivyo lazima nitumie muda mwingi na nini.
Sawa.
Asanteni Parimatch, wanacheza wanashinda.
Asante sana.
Yeah.
Asante Marioo.
E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Dulvani aka Mama Chogo Chogo au Dazo, number one comedian East Africa, King of Comedy Tanzania. Unaangalia HBTV, usiache kusubscribe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.